Sasa tukutaniana walikuwa wanaenda kuvua. Wewe utakuwa sana. Kuangalia vipi?
Washakuwa mingi kwambia tungewapata hao ndo hao waliosema.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Seif Said Kombo, ni mkazi wa Kinoe Jiso, Pemba. Tulihamasika kupanda hii mikoko kwa sababu tumekuwa wingi wameharibu mazingira. Tumeona wenyewe bora tutengeneze mazingira yetu ambayo kuwa tutakuwa ni yetu ambayo tumeyadhibiti na maeneo yetu tumeyadhibiti, kwa sababu tukiangalia kwenye changamoto letu, tukija kwenye upandaji wa mpunga hali inakuwa ngumu sana, kwa sababu bahari inakuja zake juu. Kwa hiyo tumeamua kujenga hizi kandaa au kupanda hizi kandaa kwa sababu ya kutengeneza mazingira. Kwa hiyo kama kulikuwa kuna uwezekano, twaomba wahusika pamoja na wafanyakazi ili watusaidie na watuhamasishie, na ili watusaidie hususan huku mabondeni huku wanakuja, ikiwa ni watu wa Tumbe wanakata pamoja na watu wa Shumba wanakata mikandaa kuharibu ovyo au wanaharibu mazingira ovyo. Sasa sisi wenyewe tumeamua sasa kutaka kupanda hii mikoko kwa ajili ya hiyo, au tuanza kupanda na hii mikoko ambayo mnaiona hii yote tumepanda kwa ajili ya kuhamasisha na kuhamasika kwa ajili hiyo. Pia hii mikoko mnayoiona yote tumepanda ikiwa ni miti kama 40,000 na ni mingi sana, na bado tutaendelea kuipanda. Kwa hiyo tunawashauri wanajamii wasiharibu mazingira, tushikamane, waje tutengeneze pamoja, isiwe ni Sefu tu na Hamis Chechele au Shaibu Kombo au pamoja na Sheha. Sote tushirikiane tukiwa tuwe kitu kimoja kwa kutengeneza mazingira haya inshallah. Mwenyezi Mungu atupe wepesi au atatupa wepesi inshallah kwa uwezo wake, ili tupate mazingira yawe mazuri na mabondeni kwetu ya mipunga yakubali kabisa. Kikundi chetu hichi kinaitwa Tushikamane, ndicho tulichoanzia, na tukiwa tuko kama watu 20, akina mama wamo na pia akina baba wamo. Hichi kinapatikana maeneo ya Kinoe Jiso, Pemba. Tunaomba vikundi vingine pia vijitokeze, tushikamane tena zaidi kwa kupanda haya maeneo yetu yote ambayo kwa yameshaharibiwa na tayari yaliokuwa hayana hii miti. Inshallah naomba kwa uwezo wa Allah atusaidie. Kwa hiyo jamani, tafadhalini tunawaomba mujitahidi, isiwe ni kikundi hichi tu cha Tushikamane.
Kwa jina naitwa Rashid Suleiman Rashid, maarufu Shaibu, natoka idara ya misitu, ni afisa doria idara ya misitu Pemba. Tupo Kinoe Wapape katika eneo la Mikandaa, ambapo lengo kuu tulipata taarifa kwamba kuna uharibifu wa ukataji wa mikandaa kwa watu kupata mataruma. Tumekuja katika eneo la tukio, lakini bahati mbaya wahusika wamekimbia, lakini tumo katika utaratibu wa kuangalia vipi tutawapata, na tukiwapata tutawachukua hatua kwa mujibu wa sheria inavyoeleza. Baadaye tumekutana na kikundi cha upandaji wa mikoko ambacho kipo katika eneo hili, ambapo wamefanya kitu kizuri sana. Ingawa wenzetu wanatuvunja moyo, lakini sisi tunawashawishi kwamba wasivunjike moyo, waendelee kupanda. Sisi kama serikali tuko pamoja nao, na Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya yuko pamoja na wote hao, pamoja na idara ya misitu kwa ajili ya kuwahamasisha zaidi waendelee kuwashawishi na wenzao wapande miti hii. Sawa? Ila wale ambao wachache wanaendelea kuharibu, kwa kushirikiana na jamii hii hapa na kikundi hichi, tutawatafuta kwa hali zote na ninahakikisha kwamba tutawapata. Labda nitoe maelezo mafupi kuhusu mikandaa. Msitu wa Mikandaa ni msitu wa serikali, lakini pia unaweza kuwa ni msitu wa jamii. Lakini ni tujue kwamba msitu wa Mikandaa ni hifadhi ya serikali. Ni hifadhi kwa sababu hii ni maeneo ambayo yanahifadhi kisiwa, kwa sababu sisi tuko kwenye kisiwa. Kwa maana hiyo mlinzi wetu mkubwa sisi ni mikandaa. Inapokuwa hatarini mikandaa, ina maana na kisiwa pia kiko hatarini, kwa sababu hili eneo lote la mikandaa ndo lina conserve ardhi yenyewe ya baharini. Ina maana kisiwa kinapungua kuliwa. Uzuiaji wa maji ya chumvi katika maeneo ya juu unatokana na upandaji wa miti. Na maana tukizidisha spidi ya kupanda miti, tuta control maji yasije juu. Na maeneo mengi tuna mifano hai kwamba tulipopanda miti hasa mikandaa, maji yameepuka kuja juu na maeneo yamerudi katika uhalisia Wake na watu wanaendelea na kilimo chao cha kawaida cha juu.
Katika maeneo ya Kinoe Juso kwenye kuangalia mabadiliko ya hali ya nchi, lakini tumeona tu kwamba wanajamii, kuna baadhi ya wanajamii wao wamejitolea kwenye kuhifadhi haya mazingira, lakini jamii nyingine wao kazi yao ni kuharibu mazingira. Sasa niwaombe sana wananchi wenzangu wa wilaya Micheweni, ili wilaya yetu iweze kusonga mbele kwa maendeleo, basi ni lazima tushirikiane katika nyanja mbalimbali ikiwemo kuhifadhi mazingira. Kuhifadhi mazingira ni pamoja na kupanda miti. Tumeona kama kwenye eneo letu hili la bahari kuna maeneo mingi ambayo kwa kweli inaonyesha kama ipo wazi sana, lakini kwa pamoja, kwa mashirikiano ya pamoja, tukiendelea kuzipanda hizi kandaa, basi tutaweza kuhifadhi mazingira vizuri na maji hayatopanda juu. Nitoe wito kwa wale waharibifu wote wa kandaa, niwaambie tu serikali ya wilaya haitomuonea mtu muhali yule ambaye kwa makusudi anatuharibia mazingira.